Unavyoweza, lakini popote tupo huwezi kutukimbiza, huwezi kutukimbiza, huwezi kutukimbiza, huwezi kutukimbiza.
Nisikilize nikwambie. Nimekuja hapa kukuchukua twende nyumbani kwetu, na lazima ndoa ifungwe, na lazima nikuchukue.
Aneti, nini tena? Nini? Vipi mwanangu, kuna tatizo gani?
Ndoto mama.
Mtoto?
Eh. Hodi.
Oh, karibu. Umekuja mrembo. Vipi?
Poa.
Umekuja kuchukua maziwa? Sasa mbona bado sijakamua? Ongera tu afu rudi baadaye.
Bwana.
Alafu mbona umekuja na kidumu kidogo hichi hapa?
Ndio nataka maziwa lita 3.
Ah, jinsi ninavyokupenda mpenzi wangu ndio maana nataka nikupe, mimi nataka nikupe dumu lote mimi.
Kweli.
Kabisa yani.
Basi.
Uende afu rudi baadaye sawa eh?
Sawa, mimi naondoka.
Haya. Muone wewe. Sasa ndio maana mimi naongea na yule mwanamke wewe unanitolea macho tu muda wote au unanionea wivu? Mimi naongea na yule mwanamke wewe una kazi ya kuniangalia. Mbona mimi sikuoneage wivu kwa kibwana chako kile? Wewe si dume lako. Piga makofi mimi au?
Aneti. Aneti.
Sasa sijitokeze. Kila siku kutishana, tumeshachoka ujue. Jitokeze basi nikuone. Sasa sijitokeze bwana ah. Nishachoka mimi, basi jitokeze nikuone.
Aneti.
Mimi nishakwambia. Ah, mambo ya kuja unayeyuka unakuja yeyuka mimi unanitisha sasa hivi naogopa bwana ah.
Wow baby. Ina maana bado hujanizoea.
Nishakuzoea. Lakini mimi nishachoka sasa hivi wewe unakuja kabisa sio kwenye ndoto unakuja yeye nakuona kabisa na macho. Hivi kwenye ndoto mimi nishachoka sasa hivi naogopa bwana ah.
Nisikilize nikwambie. Sio kusema kwamba mimi nashindwa kuja live ukaniona.
Ila
kwa sababu mazingira ya kwenu ni machafu. Ndiyo maana siwezi. Na je, nilipokupeleka nyumbani kwetu wewe ulipaonaje?
Ah, kule kwenu. Kule kwenu kuzuri, mwenyewe nimevutiwa nako lakini hapana, lakini ni pazuri. Ni pazuri kweli.
Ila
Kwa nini tena?
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Huyu ni
Sasa nisikilize. Litakalotokea hapa, akija mwambie mimi ni rafiki yako. Sawa?
Nilikwambia usiniogope na sihitaji uniogope. Hebu endelea kumwagilia.
Baby. Mbona hujaniambia kwamba unakuja bondeni huko?
Ah, nikuja mara moja tu hapo. Hapa namwagilia hapa.
Kwani umwagilia? Kwani usingekuja nyumbani kuchukua maziwa?
Nilikuwa nataka nimalize huko afu nije kwa nifuate maziwa huko.
Au ng'ombe wote niwahamishie hapa?
Hapana.
Nani?
Huyu rafiki yangu kaja kunisaidia saidia tu hapa.
Dada, habari?
Salama.
Kwema eh?
Kwema.
Kwa hiyo vipi sasa?
Mimi nakuja.
Ndio muda wetu ule ule.
Fanya uwai, mama atakukuta sasa hapa.
Basi poa, mimi naondoka. Dada, kwa heri eh? Unasikia? Fanya mpango rafiki yako. Unajua mimi na rafiki yangu yule pale. Fanya mpango, maliza kila kitu.
Ah, haya sawa.
Uje naye.
Sawa.
Maliza kabisa. Poa baadaye.
Habari za huyu kijana kuja kukufuatilia fuatilia sio kusema kwamba nashindwa kumuua na kuheshimu wewe.
Sawa, usimuue. Msamee bure, yule kijana hana kosa.
Malizia kumwagilia mboga, nenda nyumbani.
Nishamaliza.
Aneti mwanangu. Aneti. Katamwa. Katamwa. Tena jamani. Katamwa. Kashaenda shambani. Wifi njoo basi. Mungu wangu wifi, mimi nafanyaje hivi? Nafanyaje sasa wifi, tunafanyaje? Sasa tufanyaje sasa wifi hapa?
Sasa simshike masikio.
Jamani.
Wewe sasa unamwogopa huyu tembo sasa?
Haya sasa. Tushawaelewa basi, mtulie. Mtulie. Taratibu. Taratibu mtulie. Jamani hizi habari mimi nishazichoka wifi, nimechoka. Aneti. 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 Uko vizuri? Uko sawa?
Nipo sawa.
Hivi wewe mtoto una matatizo gani kwani wewe? Ulikuwa wapi muda wote? Ulikuwa wapi?
Nilienda
Ulienda wapi?
kule kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako wapi? Unajua wewe una matatizo, hutakiwi kwenda kutafuta vitu vichafu. Uko wapi tena ulikuwepo? Ulikuwa wapi?
Kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako hujui matatizo ulionayo wewe mpaka kaka kwa rafiki yako? Sinaongea na wewe, ulikuwa wapi?
Nilienda.
Wifi, unajua huyu hapa huyu sasa itakuwa awe. Wifi, huyu mtoto wa kupigwa huyu wifi.
We subiri wifi kwanza, subiri wifi, subiri, subiri, subiri wifi.
Hata kidogo tu apige hata fimbo mbili wifi. Jamani nimechoka. Nini shida lakini?
Subiri kwanza.
Mateso haya wifi, nimechoka huyu mtoto.
Sasa umechoka nini sasa? Umechoka nini?
Nimechoka, unaona vizuri anavyovifanya hivyo kweli wifi.
Hivi wifi?
Hivi angekuwepo mjomba wake sasa ingekutokea kitu gani sasa hivi?
Nisikilize sasa. Hivi wifi? Huyu saizi amekuwa ni mtu mzima. Hata ingekopo wewe usingeweza wifi yangu.
Wifi mimi nimechoka, nimechoka na hizi staili zake, nimechoka mambo yake haya.
Wifi, subiri kwanza mjomba wake aje, tukae, tujadiliane ili tujue ili tatizo tunalitatua vipi.
Anajijua.
Alafu na wewe Aneti, hivi kwa nini usitulie nyumbani eh? Wewe unajijua kabisa hali ulionayo hiyo, afu bado unasumbua sumbua hivi, mbona unatupa changamoto sana wewe eh? Hivi ujihurumie na hiyo hali yako hiyo. Kwa nini unapenda sana kutusumbua wewe?
Mama, basi naomba nisamee.
Nakusamehe sawa, lakini sasa wewe unajijua matatizo ulionayo mwanangu, unajijua. Sio kwamba hujijui.
Tulia huko kwanza, tulia.
Unajijua mwanangu matatizo yako ulionayo mwanangu. Kwani wewe hujijui?
Mama, kwani mjomba kaenda shamba?
Kaenda shamba ndio.
Ngoja mimi nikachukue ndoo nikamwagilie.
Kamwagilia unaweza na hiyo hali ulionayo hiyo. Unaenda wapi sasa?
Naenda kumwagilia mboga zangu.
Unaweza kwenda kwa shambani na hali ulionayo hiyo?
Sasa naye atamwagilia mboga zangu mama.
Hebu niletee hata jembe leo tuende shambani.
Jamani. Ndio mnaenda shambani yote? Baadaye na mimi nitakuja. Ashika lemba lako na wewe.
Haya. Niambie shangazi yangu. Hivi ulikuwepo wapi?
Shangazi. Yaani tumetoka hapo na huyo mwanaume wewe hata umjui. Yaani nilivyoingia ndani kwake tu mimi sijaelewa chochote. Nimekuja nikawa nasikia kwa mbali, ana mashetani, ana madudu huyo, ana mashetani. Lakini baada ya hapo sijaelewa tena, nimekuja kujielewa, nimefika pale nyumbani asubuhi na kuona wewe na mama. Yaani shangazi mimi hata sielewi kabisa.
Wewe shangazi yangu niambie ukweli. Hivi si unamjua mjomba wako yule Kivuruga?
Sasa
Niambie ukweli.
shangazi ukweli ndio huo. Sasa mimi sielewi shangazi.
Nataka utulie shangazi yangu. Haya, tuendelee na kazi.
Sawa shangazi, basi wewe unanisaidia saidia kwa mjomba akianza kukasirika huko.
Haya, tuendelee na kazi.
Karibu sana.
Asante.
Sasa bora umekuja peke yako, yule mwenzako kaja naye kwa.
Yule mimi hata simjui. Nilikuja tu kununua mboga pale na kuondoka, hata simjui.
Sasa bora ukuniambia kwamba humjui Tanganyika. Maana nitaka nimpigie simu mimi rafiki yangu.
Ah, tatizo nao usione mwanamke. Ukiona tu mwanamke unataka kudandia dandia tu, ndio maana hata sijakwambia.
Sasa umeshapajua hapa, si unapaona eh? Hata siku nyingine unakuja mimi usiponikuta, fungua mlango mimi nakukuta ndani. Maana siku zingine unaweza ukaja afu mimi niko kwenye kuchunga ng'ombe kule, sawa?
Sawa, haina shida.
Ah, tusicheleweshe kutusajua mimi mwenzako zamani sana. Tusicheleweshe sana. No, tusicheleweshe kabisa kabisa siku nyingine. Unajua nikiwa na wewe najisikia raha sana. Hakuna mwanamke mwingine ninayempenda zaidi yako. Sawa. Yaani
Basi basi Dareti, basi pole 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 dada, pole, twende nyumbani, twende. Pole dada, pole pole pole, twende nyumbani.
Hivi wewe jionee huruma. Utakuja kufa. Utakuja kufa ndugu yangu. Wanawake waoni. Hapa kijijini wanawake waliojaa, umemwona yule Aneti? Yule dada, sijui ana mashetani gani? Yaani yule pale ana mashetani ya mbuyuni, sijui ya msituni. Yaani kila sehemu yule dada mashetani anayo. Wewe mfuate yule, utakuja kufa ipo siku wewe.
Mimi sikujua.
Ukujua nini utakuja kufa wewe? Sisi hujatuona. Kwani sisi hatufai? Sisi hatufai. Mpaka ukamfuata yule pale, sisi hatufai. Umetuona sio wabaya?
Mimi yani kwa jinsi nilivyokuwa nimempenda, sikuziona kasoro zake mimi. Kwa jinsi yani alivyonikuta kama sijui kama nitasimulia mtu mwingine. Kilichonikuta sio. Nakushukuru sana dada yangu, singekuwa wewe.
Bado.
Nakwambia.
Hiyo hapo bado.
Nitakuja kufa.
Hiyo hapo bado kaka, nyingine inakuja.
Twende basi, twende basi. Pole pole Aneti, basi twende basi Aneti, pole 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 Aneti, twende mama. Pole Aneti, pole pole mama, pole. Twende basi nyumbani Aneti.
Jamani, mwenzenu mimi mwanangu. Mungu, mpaka lini haya mambo jamani? Mungu nisaidie mimi, mpaka lini? Hivi mpaka lini mwanangu yuko hivi jamani? Lini atapona huyu mtu? Mungu nisaidie mimi jamani, nisaidie Mungu juu ya huyu mtoto. Mwanangu nifunikilie maharage pale. Aneti.
Amani Mungu nisaidie mimi huyu mtoto. Pole mwanangu. Yataisha tu haya mwanangu, pole.
Mama, kwani nimefikaje?
Ndio umefika, umeletwa tu hapa na nani huyu?
Yaani mama nilipomtoa Aneti.
Ehe.
Ah, wewe acha.
Eh?
We! Nimemkuta anampiga yule Ayubu, yule mkaka yule anachunga ng'ombe yule.
Hmm.
Yaani usije ukashangaa hapo kaletewa kesi ya kwenda kumtibia hapo.
Mungu wangu, Mungu wewe.
Sasa itakuwa huyo Ayubu hajaumia.
Natakuwa kaumia shoga yangu, maana ulivyokuwa unampiga vile.
Mungu, kila siku ni mimi tu jamani, kila siku mimi tu.
Pole, lakini sio wewe.
Mungu naomba unisaidie, mambo yataisha lini jamani? Mungu wangu nisaidie. Eh? Kila siku ni mimi tu. Basi mwanangu yataisha tu. Basi leo nitakapokatiza tu Aneti mama yake, nimechoka.
Nzuri ilikuwa.
Mungu nisaidie mimi. Ila mwanangu, nakushukuru mwanangu. Yaani mtoto wa mwezio ni wa kwako. Unanisaidia juu ya huyu mtoto mwanangu, yaani nakushukuru wewe ndo ndugu, yaani wewe si niseme nini? Sina cha kukulipa mwanangu, nakushukuru.
Usijali mama, sisi ni binadamu.
We mkangu. Eh?
Tunaitwa.
Wewe sina kuita. Ehe, viatu vyangu viko wapi?
Kwani viatu vyako tunavaliana siku hizi?
Shakucha.
Hivi wewe kila siku uchukue viatu unaenda navyo bondeni?
Sasa wewe hebu angalia mguu wako na kwangu. Hivi vinaendana kweli? Hebu angalia viatu vyenyewe huko, sijui fungwa kitanda sijui. Angalia mwenyewe.
Ehe, dada. Mbona sioni maandalizi ya shambani vipi?
Maandalizi hatujafanya kwa sababu tumemwita mchungaji aje afanyie maombi huyu mtoto.
Mchungaji?
Ndiyo mchungaji.
Ha? Huo ujio wa mchungaji mbona mimi siufahamu?
Wewe wifi, si nilikwambia?
Nilikwambia mbona?
Ha? Wewe umeniambia lini mimi kuhusu habari hizo?
Wewe si nilikwambia wewe au ulikuwa umelewa ni?
Eh. Hivi dada, unafanya vitu bila kunishirikisha. Huyu anaumwa nini huyu?
Kaka. Nimeshahangaika naye vya kutosha kaka huyu mtoto, ndio maana nimemwita mchungaji.
Sasa huyu ana mashetani. Mashetani atakiwa apeleke kwa mganga. Eh? Kwa sababu tiba ya mashetani ni mashetani. Wewe unamchukua mchungaji anakuja kufanya nini?
Nishahangaika, nimechoka, ndio maana nimemuita mchungaji.
Ah, vitu vyako vya kuagiza pasipo kufikiria utakuja kuleta matatizo humu ndani. Mimi nakwambia. Sawa, mtakuja kuendelea wenyewe. Mimi naenda zangu shambani. Yaani unajua mnanichanganya kichwa nyinyi.
Haya kazi ulionayo.
Ah.
Odi.
Karibu.
Karibu mchungaji.
Karibu.
Asante.
Karibu mchungaji.
Asante sana.
Karibu mchungaji, karibu.
Habari za hapa jamani?
Salama.
Salama, karibu.
Asante.
Karibu. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Ah, salama.
Karibu, karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu mchungaji.
Ah.
Karibu sana.
Asante sana. Vipi kiongozi?
Ah, salama.
Habari ya uzima?
Salama kabisa. Karibu.
Ah, asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio yule mchungaji kaka.
Ah. Sawa, mimi kama vipi naenda shambani.
Sasa
Hapana, ni jambo la heri, usiondoke. Usiondoke. Sawa. Samanini, nimechelewa kidogo lakini nimewahi. Aneti, pole sana. Hili tatizo limemsumbua Aneti kwa muda gani?
mpaka nimechoka baba, ile tatizo limeanza siku nyingi, nimeshaenda hadi kwa waganga kienyeji.
Aisee, pole, hilo ndo kosa mlolifanya.
Kukimbilia kwako baba.
Labda niwaambie kitu kimoja. Tatizo la Aneti halikupaswa umpeleke kwa waganga, halikupaswa umpeleke kwenye agano lolote. Sidhani kama kuna mganga ambaye anaweza akatibu tatizo la Aneti, kwa sababu Aneti anasumbuliwa na mahaba.
Mahaba?
Aneti anasumbuliwa na jini mahaba, na ndiyo maana Aneti akimpata mvulana hakai naye, akikaa na marafiki zake kidogo hakai nao, kwa sababu hicho ndo tatizo kubwa linalomsumbua.
Ina maana mchungaji, samahani, naomba huyu ukikaa kidogo mara unasikia Aneti kampiga mwanaume. Ukikaa kidogo mara unasikia Aneti huko anapiga watu, tena ana nguvu, mara anakuja analia huyo huyo Aneti. Sasa hilo tatizo kumpiga mwanaume, anakataa wanaume au ndo hilo hilo jini mahaba?
Hicho ndo chanzo kikuu, kwa sababu muda si mrefu Aneti anaenda kufunga ndoa na jini mahaba. Na ndiyo maana Aneti akipata mwanaume lazima limtokee, kwa sababu lile halipendi uchafu. Lakini hamjachelewa, nafasi bado ipo. Kikubwa ni kumkabidhi kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo atakayetenda kazi. Tunajifundisha katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 69 mstari wa 14. Biblia inasema kwamba uniponye kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikazama, na uniponye nao wanaonichukia, na katika vilindi vya maji. Kwa hiyo maisha yako, matatizo yako, ukimkabidhi Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa safi, na wewe utakuwa umezaliwa upya kuanzia kimwili, kimaadili mpaka na kiroho. Napenda kuongezea kitu kingine katika kitabu cha Mithali sura ile ya 8 na mstari wa 17. Biblia inasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na kuna somo lingine katika kitabu hiki hiki cha Mithali sura ile ya 8 na mstari wa 33. Biblia inasema, sikieni mafundisho mpate hekima, wala msiyakatae. Kwa hiyo ni kukabidhi maisha ya Aneti mikononi kwa Mwenyezi Mungu. Ningeliomba tusimame tufanye maombi kidogo kwa ajili ya kumkabidhi Aneti kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Mtakatifu, mtakatifu Baba rehema, asante kwa ukuu wako ndani ya asubuhi hii Bwana. Ninaikabidhi familia hii ndani ya mikono yako. Asante kwa wema wako na unyenyekevu wa kutuweka huru mpaka muda huu. Bwana, namkabidhi mama huyu na familia yake. Tazama kateseka kwa muda mrefu, tazama kateseka kwa muda mrefu, ukamponya na ukambariki. Bwana, namkabidhi Aneti katika mikono yako iliyo salama. Tazama ukamuondolee kile kibaya kinachomsumbua. Tazama ukamponye, ukambariki, ukamtakasa kwa damu ya mwana kondoo alo hai. Tazama Bwana wa amani, ninamkabidhi Aneti huyu, amesumbuka kwa muda mrefu, bali kwa kukosa maarifa, lakini kwa neema yako na utawala wako Bwana, ukamponye, ukamponye Bwana, ukashushe moto Bwana, ukashushe moto Bwana, ukashushe moto, ukatende miujiza juu ya maisha ya Aneti, ukatende miujiza juu ya maisha ya Aneti, ukatende miujiza juu ya maisha ya Aneti, ukamponya, ukambariki. Ewe pepo, ninakuamuru kwa damu ya mwana kondoo alo hai, ukatoweka juu ya maisha ya Aneti. Ewe pepo wa kaskazini, ewe pepo wa kusini, ewe pepo wa magharibi, ewe pepo wa mashariki, ninaamuru ukapotea, moto ukashuka, moto ukashuka, moto ukashuka, moto ukashuka, moto ukashuka, moto ukashuka. Asante mfalme wa amani, ninakabidhi maisha ya binti huyu, ninakabidhi maisha ya mama huyu, ukaweza kuwabariki na kuwatakasa. Asante kwa neema yako Bwana, asante kwa ukuu wako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na hata sasa wote tuseme amen.
Wewe tukae kidogo na maongezi samani na maongezi kidogo.
Sawa. Asante sana.
Aneti, sasa umezaliwa upya mama. Kuanzia kimwili, kiroho. Labda nikuaminishe kitu kimoja katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili hapa mstari wa 17, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Aneti, hebu maisha yako mwachie Mwenyezi Mungu.
Sawa mchungaji.
Karibu kwenye ibada zetu ni Jumatano na Jumapili.
Asante.
Kwa hiyo zingatia sana mafundisho ili uendelee kukua kiimani siku hadi siku, usije ukarudi nyuma. Ibada zetu sisi ni Jumatano ibada ya saa 10 pamoja na Jumapili ambayo ni ibada kuu. Kwa hiyo jaribu kumleta Aneti kanisani.
Mchungaji.
Mungu atasaidia.
Asante mchungaji.
Aneti, usipuuzie mama, jitahidi sana.
Sawa mchungaji.
Jitahidi.
Asante sana mchungaji. Nashukuru sana.
Amen.
Mimi naona haya dada yameisha. Nataka niwahi shambani hapa. Kuna wateja wa mboga watakuja hapa. Shake mtakosa hela. Wewe mke wangu.
Situmalize kabisa kaka, ndio uende.
Lakini kiongozi, hata wewe ingelikuwa vyema, maana ni jirani, lakini sijawahi kukuona kanisani.
Wewe wanzuki zangu nimwachie nani? Naruhusiwa kuja na wanzuki kanisani?
Mungu akusaidie.
Sasa mimi nauliza nyinyi mnacheka.
Mchungaji nisaidie tu.
Nataka ubadilike.
Haya.
Kaka, kaka.
Bwana, na sikamaliza maombi. Eh? Au tena kuna mengine hapa?
Kaka.
Eh.
Wifi ongea na kaka basi mchungaji.
Haya, malizieni basi.
Haya mchungaji, endelea tu mchungaji.
Kwa hiyo bwana mkubwa, wewe unataka kuniambia habari ya uzima, yani habari ya wokovu kwa upande wako wewe ni kitu kigumu.
Ndio. Jumapili nitakuja, nitamleta, tutazungumza. Alafu wewe ole wako ulete ugali saa 8. Makofi yanaanzia huko huko shambani. Wewe nitabasamuamulie.
Sasa msizungumzie habari za makofi jamani. Sasa jamani, mimi nawaomba niwaage.
Wifi hapo kazi unayo.
Tena sio kidogo.
Ulikuwa huoni wifi na wewe?
Aya mchungaji.
Mimi nawaomba niwaage.
Ila ndio kaka yako sasa.
Mchungaji.
Naomba niwaage maana nina kikao kanisani ambacho kitakuwa kuanzia muda wa saa 8 mchana kitaisha saa 12. Kwa hiyo
Asante sana mchungaji, nashukuru sana mchungaji.
Aneti, pia kwenye mkutano huu kama utakuwa na nafasi unaweza ukahudhuria mama.
Sasa Aneti, mbona sasa hivi hueleweki kwa nini?
Bwana, mimi mchungaji kaniambia nisifanye tena hayo mambo. Kwa hiyo mimi sasa hivi sitaki kabisa, nishaachana naye.
Umeokoka?
Ndio.
Acha ujinga wewe. Wewe unafuata maneno ya mchungaji unanipoteza mimi mwanaume na nikupenda. Nataka nikwambie kitu. Achana mambo ya wachungaji. Aneti, mbona unapenda kunifanyia hivi?
Hapana, mimi sasa hivi nishaokoka, kaniambia mimi nimeshaokoka. Yaani niwe nahudhuria kanisani. Kwa hiyo yale mambo tena nikianza tena hayo mambo, vile vitu vile vitarudi tena. Kwa hiyo mimi sitaki, nishachoka, sitaki kabisa. Yaani hapana.
Basi vitu vikurudie wapi Aneti? Niamini mimi. Mimi yani nakwambiaje, nipo tayari kwa lolote juu ya kwako wewe.
Vikinirudieje?
Haviwezi vikakurudia, niamini mimi Aneti, nakupenda kweli kutoka ndani yangu. Mimi na wewe nataka tukamilishe kabisa, tuoane. Tukishaoana tu tumejikabidhi. Basi tena vitu havita kutokea tena. Mimi nakwambia Aneti, mimi nakupenda. Usinifanyie hivyo Aneti. Wachungaji hawa ndivyo walivyo, maneno ndivyo wanavyozungumzaga Aneti. Mbona mimi nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu? Mbona unanifanyia vitu kama hivyo Aneti?
Sasa mimi akinirudia tena.
Hayawezi kukurudia, mchungaji kadanganya tu, lakini mimi nataka tukamilishe kabisa, mimi nataka nikuoe Aneti. Sasa unamfuata mchungaji wa nini? Mbona kama hivyo Aneti? Ni mimi tu nakupenda kweli. Kwa nini unakuwa unaninyanyasa kiasi hicho? Siku ya ngapi leo sijakuona, siku ya 4. Eti unamsikiliza mchungaji.
Ah, sawa.
Sasa yani wewe unafuata mambo ya mchungaji, mambo ya mchungaji achana naye kabisa. Nielewe mimi ninachokwambia. Sema tu sina uwezo gani, lakini ningekununulia.
Yaani ganda hapo hapo. Wewe. Yaani ganda hapo hapo. Usiumbe, Usitikisike na wala. Hivi wewe, ina maana wewe ujinga wako kila siku dada anasumbuka, kumbe ndo unakuja kufanya ujinga, kuna uchafu. Sasa wewe naomba unisikilize kitu. Hivi kwa nini unaleta tabia ya kimbwa mbwa, ya kifisifisi, kinyaunyau, kingedele ngedele? Hivi una akili kweli wewe? Sasa wewe leo unarudi marehemu kwenu, pumbavu wewe. Pumbavu wewe. Sasa wewe sikupigi na chepe wala sikupigi na fimbo. Ehe. Naomba uniambie.
Kumbe sio mjomba.
Nimerudi. Nilikuwa nashindwa kukupata. Nilikuwa nakutafuta sikuoni kwa sababu ya upumbavu wako, sijui mnafanya maombi. Lakini nilikuwa najua tu kama utakosea. Umeshakosea. Nimerudi. Kwa upumbavu uliofanya kubusiana na Ayubu, sasa nimekupata. Nimekupata. Hivi ulikuwa unajua unaniumiza kiasi gani? Unajua maombi yako yamenitetelesha kiasi gani? Ungesimama katika maombi yako hapo sawa, lakini hujasimama, bado mapenzi unayapenda. Hatimaye umekosea. Asante Ayubu. Sasa maumivu ulionipa, familia yako na mchungaji wako yatakurudia wewe. Ngoja nikuonyeshe.
Aneti, vipi? Umekutwa na nini? Njoo nisaidie. Njoo Zawadi. Njoo Zawadi Aneti. Njoo bwana kupeleke nyumbani. Jamani, wewe umekutwa na nini? Jamani, Mungu wangu. Pole. Amka.
Lecho. Lecho.
Abe, niko kunyuma.
Ah, kumbe uko huku.
Karibu.
Haya, shoga yangu.
Mama. Poa.
Shoga yangu. Mimi hapa nipo hai hai. Na safari naenda zangu mjini. Naenda kufanya kazi huko, naenda kutafuta maisha. Lakini nina shida moja tu. Sina viatu, na viatu tu vile vya kuogea. Basi naomba niazime viatu vyako.
Ah. Sawa, hebu hapo na vitu vingine ndani. Ila shogangu, kwa hiyo unaenda mjini? Na mimi basi shogangu, nataka nitafutie kazi, si unajua tena maisha magumu hapa.
Shoga yangu hata usijali. Mimi nikifika huko Nikifanya kazi nitakutumia hela. Alafu tena nitakuja kukufuata na wewe ukafanye kazi mjini.
Ah, shoga yangu usini sawa.
Hata usijali shoga yangu. Asante lakini. Haya bye.
Takia safari njema.
Haya asante.
Tena
Haya bye.
Wifi. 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 Aneti mpaka saizi wifi hajarudi.
Hajarudi?
Hajarudi.
Sasa tunafanyaje kama hayo?
Ni kwenda kutafuta Katamwa yupo.
Ndio yupo ndani. Mume wangu. Mume wangu. Unaitwa huku na dadako.
Yeye vipi? Leo si Jumamosi, siku ya kwenda kilabuni au kuna habari za kwenda shambani tena?
Jumamosi kwenda klabuni Aneti toka jana hajarudi mpaka saizi. Na sio kawaida yake.
Ha? Toka jana hajarudi.
Hajarudi ndiyo, na sio kawaida yake.
Hii tabia imeanza lini? Wewe mbona hujaniambia mimi kama jana usiku ati hajarudi?
Nilimwambia wifi.
Hivi nyinyi habari ya kuniambia ambia alafu hamniambii. Hivi wewe kwa nini?
Wewe si nilikwambia jana usiku wewe au sio wewe?
Sasa mimi kwani jana nililewa mimi? Toka jana hajarudi. Hii tabia ya Aneti imeanza lini? Atakuwa kwa rafiki yake Maria Kalala.
Hajawahi yule mtoto kwenda klasi kwa nani? Yaani sielewi kaka mpaka saizi mimi sijui.
Sawa. Sasa tunafanyaje?
Tukamtafute.
Kwa hiyo tunaenda pamoja. Sawa, wewe nenda kwa Mzee Mbilimbi, halafu wewe nenda kwa Zawadi. Halafu yule Ayubu yule anajichekeshaga sana na mjomba wangu, nikimkuta yule mchunga ng'ombe narudi na kichwa. Mimi si mnanijua?
Na we kaka sio uende ukalewelewe tu huko, unaenda tu nalewa tafuta mtoto.
Alafu usinifanye mimi sina akili. Usinifanye mimi sina akili. Nitakuja kupiga makofi.
Hivi nyinyi baada ya kutafuta mtoto mna kazi kulumbana lumbana tu saizi asubuhi.
Ananiona mimi sina akili, usiende kulewa. Mbona uko hapa sasa? Nalewa lakini uko hapa hapa. Kama unataka si uondoke. Ananiona mimi sina akili wakati mimi ndo namweka hapa. Kama unaniona mimi mjinga, kwa nini usiolewe na mume wako ukakae huko huko kama unaona mimi sina akili? Mbona nalewa huko hapa?
Mimi naenda kutafuta mtoto kaka.
Hauli. Na yule mchunga ng'ombe si nani yule? Namuonaga onaga nikimkuta kama yuko naye, narudi na kichwa.
Sasa wifi tunaenda kule kaka, wifi tunaenda kule kwa nani, kwa Zawadi.
Nimesahau vya.
Haya basi na mimi niende huko
Alafu na wewe changanye changanye tu na wahuni wahuni. Uone malala.
Odi. Maria. Ujambo mwanangu. Malaba.
Karibu mama.
Najua uko na Aneti hapa, yupo hapo kweli?
Aneti hayupo mama.
Hayupo.
Ndio.
Mimi najua yupo kwako toka jana namtafuta sijampata mwanangu. Mimi najua yupo huku.
Toka jana hayupo kabisa. Aneti hapa hajafika.
Toka jana namtafuta mwanangu sijamuona.
Ha? Toka Sasa takuwa kaenda wapi?
Toka jana. Nahangaika tu sielewi, nikasema nije kwa Maria nitamkuta huku.
Hapana, Mungu Aneti hajafika.
Mungu wangu. Sasa tunafanyaje sasa? Mimi sielewi, yani hapa sijui, sielewi.
Du, hapa cha kufanya. Mimi nataka nimeweza sasa hivi kupika hapa nije huko nyumbani. Sasa nashangaa unavyoniambia Aneti hayupo.
Mungu wangu mwanangu jamani, sasa sijui nifanyeje.
Sasa hapo sisi tufanye nini? Basi au sikia nikwambie mama, wewe endelea kumtafuta, mimi nimalizie hapo na mimi niendelee kumtafuta.
Basi mwanangu, acha tu niende niendelee tu kumtafuta huko. Nikahangaike tu huko kusema. Basi nenda ukishamaliza ukanisaidia mwanangu.
Haya mama.
Haya, maziwa, maziwa siyowekwa maji jamani, na chai maziwa. We maziwa, maziwa, maziwa. Ye maziwa. Maziwa siyowekwa maji
Wewe mchunga mikia ya ng'ombe njoo kwanza. Mbona unaogopa nini? Sogea hapa, maziwa mbona yako? Samahani sana kwanza wewe mchunga ng'ombe kwa usumbufu. Ehe. Aneti unamjua?
Ah, simjui.
Haumjui eh?
Simjui.
Aneti haumjui mjomba wangu mimi? Kila siku namletea maziwa nyumbani, haumjui wewe?
Namjua, namjua.
Eh?
Namjua.
Sasa mbona unababaika? Mara unamjua, mara haumjui. Tatizo nini? Sasa nisikilize kwa umakini.
Kwani kuna tatizo?
Nimeshapata ushahidi. Naomba umlete mjomba wangu hapa.
Sasa nitamleta wapi Aneti? Karibia mwezi hatujaonana mimi. Mwezi mzima Aneti.
Wewe Aneti jana si umelala naye mpaka leo hajarudi nyumbani, si ndio?
Mimi sijai kulala na Aneti wala sijai kulala naye hata siku moja.
Wewe nitakukata shingo hata kama sina panga. Endapo kama nikigundua Aneti yuko kwako, askari nitakuwa mimi, kila kitu nitakuwa mimi, mahakama nitakuwa mimi, na utatii amri bila shuruti. Sijui unanielewa?
Utakuwa unanionea tu.
Nakuonea eh? Nakuonea eh? Sasa subiri. Kilabuni hapo umekuta wamefunga au wamefungua?
Ah, sijapita.
Sasa ole wako niulizie awe hayupo. Nitakaporudi utaniambia vizuri Aneti yuko wapi. Mjinga wewe. Wewe unaharibu watoto watu kwa ajili ya hayo madude yako meupe. Umeacha kutununulia wanzuki tunywe, unazunguka na maziwa kipumbavu. Kilabuni pale wamefungua.
Sijapita.
Sasa ole wako nikaulize kilabuni hayupo.
Maziwa! Maziwa! We, maziwa, maziwa, maziwa yasiwekwa maji, maziwa. Maziwa, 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 maziwa. Bora nimekuona. Mwambie mme wako habari ya kuniambia mimi nimrudishie Aneti. Aneti mimi nakaa naye. Nitakuja kumvunja meno. Hey. Mwambie.
Kwa hiyo ndio salamu.
Salamu ya nini? Mume wako ananikuta nipo kule ananisimamisha kwenye watu wengi eti mimi nimrudishe Aneti. Ataniambia mimi nimrudishe Aneti, mimi nakaa naye. Tena nitakuja kumvunja meno. Nitakuja kumvunja meno kabisa.
Hivi wewe sasa wewe unalalamika nini na kati yule kidume mwenzio? Kwa nini hujamchapa huyo huyo? Niambie mimi ananihusu.
Nimemwonea huruma yule.
Hivi kwanza nika
Kaenda kilabuni kulewa pombe huko eti anaenda kumtafuta mtu kilabuni. Mume mwenyewe mlevi eti anivunja meno mimi.
subiri kwanza mimi nikamwangalia bwana.
Tena mwambie mume wako wala sio wala usimwambie.
Wewe mtajuana wenyewe huko.
Wewe. Maziwa yo.
Ha. Nishapiga wanzuki kwa mama Abduli, niko fiti hapa kwa Zawadi nimeneke. Nikienda pale kwa mzee Mbilimbi kwa yule dada napiga komoni. Ya wanzuki zilikuwa hatari. Hivi kikilabu mimi ndo wa kwanza hapa. Nimedamka sana. Ah, kumbe nimedamka nilikuwa namtafuta mjomba. Kumbe muda wetu wa kikao bado hapa. Sawa. We Zawadi.
Be.
Afu una jina la mke wangu kwa nini? Kwa sababu mke wangu Zawadi. Hebu njoo. Iko vizuri.
Afu ya leo nzito.
Iko vizuri. Ah, usinywe. Mna tabia mnanunua pombe afu na wewe unaonja. Huoni kama unanipunja? Wewe, hii pombe usimwage. Unajua nimepita kwa mama Abdul. Piga wanzuki zangu nne. Yule mama fundi wa kupika kijiji hiki hapa hakuna. Yule mama anavyopika na kaki sawa sawa mapishi anachulia. Unajua yule mama fundi wa kupika wanzuki. Mama Abdul.
Umfikie wewe kijiji hiki. Hii ndaza
Beneke.
si ya jana, si ndio?
Ya jana ndio.
Sio mbaya, ndo naipendaga hiyo. Mimi kwa vipolo ndo fundi. Niko sawa hapa. Ila na masikitiko na huzuni mkubwa sana.
Kwa nini?
Ah. Mwanangu yule, mtoto wangu yule, Zawadi binti yangu mpendwa. Nani huyu? Aneti. Ah, amepotea.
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 Kapotea lini?
Ai, wameniambia asubuhi, oh, haionekani. Mtu mkubwa anapotea kama kaolewa huyo bwana. Naambia hata sisumbuki sana. Huyo atakuwa ameolewa.
Aya, leta yote tisa, naomba hela yangu.
Hela ya nini?
Naomba hela yangu.
Unanidai mimi?
Juzi na jana.
Ah, jana nimekuletea mboga.
Sasa ile mboga ni ya juzi.
Hela ya nini? Sasa nyanya nilizokuletea.
Sasa zile nyenye Katamwa, unajua sipendi nani dharau, unajua wewe.
Wewe mimi usinyanyase maskini wewe. Mimi tajiri.
Ho.
Nataka nikwambie na mashamba miogo, mboga wewe unazifahamu vizuri. Nataka nikwambie kwanza nikimuozesha dada yangu. Dada yangu nani anamfikia? Uzuri alionao. Kijijini hapa haoni mvulana hata mmoja, ndio maana aolewi. Kila akiangalia limekaa kushoto, akiangalia dume limekaa kulia, akiangalia liko sawa, anawashusha na kuwapandisha na wapima akiwaweka kati hakuna. Nikimwozesha yule hela yake haumalizi.
Aya, fanya mchakato hela yangu.
Pumbavu. Kwanza sio nadai hela bwana nikiwa nakunywa. Pumbavu nini wewe?
Aya, fanya ngee hela yangu.
Ah, ndio maana hiki kilabu watu wanachelewa kufika. Hii kilabu wa kwanza mimi tu asubuhi, kwa sababu wewe mkali mkali. Kwanza uswage unadai hela mapema hata kabla sijalewa vizuri. Pumbavu wewe.
Ila ukumbuke na kudai juzi na jana hujanilipa, umeniweka vimboga vyako kidogo.
Shh, shh. Kilabu cha kina nitakuhama kilabu. Nakuja mimi tu tajiri. Ukali ukali kama nini bwana? Mjinga.
Utakuja tu.
Nitakuja ni pombe zako zenyewe sio tamu.
Ungekupona kuja. Wewe kunywa tu nigee hela yangu.
Utapewa bwana wewe maskini maskini wewe. Mimi nina mashamba. Nina uwezo kwa wanawake hata 6 7. Mbavu. Chande ngunde mwaka umalika mukangu Zawadi. So Zawadi wewe kangu Zawadi.
Shoga nipige na mkono wako.
Chande ngunde mwaka umalika mukangu Zawadi. So Zawadi wewe.
Karibu auntie.
Yaani tupande kunde mwa.
Kweli akili ni nywele kabisa.
Sawa. Sana.
Yaani dada yako kabisa aliongea.
Wa.
Yaani yaani wewe baada ya kutafuta mjomba wako umetoka huko umenyosha chui kilabuni.
Mke wangu nimezunguka.
Kwa hapo ndo unamtafuta mjomba wako.
Sasa mke wangu Zawadi, unajua we Zawadi na uzawadi. Lakini sasa we sikuiti tena. Wewe nakuita mke wangu, nimekutunga jina hapa hapa, afu we Zawadi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa? Hivi vitu lazima uchaji. Uwe na akili. Unajua upelelezi huo unaanzia humu kwenye vilabu, kwenye starehe. Angalia hata mafande maska. Kwa hiyo mke wangu unajua mimi ni nani? Mwenyekiti kanichagua nani mimi? Ukitaka kufanya upelelezi lazima utumie hii kitu. Ah, wewe unasema nini? Lakini nasikitika bwana, kapotea wapi? Kaolewa yule. Eti mtu mkubwa na akili zake anapotea. Kaolewa.
Hebu kwanza naomba hiyo uanze kwa
Oh, simwage. Hey.
Zawadi ndugu yangu.
Ndio shangazi.
Hebu naomba usimpe tena huyu hapa pombe. Maana huyu mjomba wake kapotea. Tulikubaliana kwamba tumtafute. Dada yake kaenda kumtafuta na mimi nimeenda kumtafuta kona nyingine. Kwa hiyo yeye kapitia kwenye pombe. Na kuomba kama mwanamke mwenzangu, sirudie kumpa tena pombe.
Ah, nimekuelewa shangazi.
Alafu wewe unaitwa Zawadi, wewe anaitwa sasa, usimwite Zawadi, unamuita mke wangu. Mke wangu, ngoja. Huyu tutamtafuta atapatikana tu. Una wasiwasi gani bwana? Yaani mimi bwana vitu vingine. Ah. Wewe sikiliza. Ngoja.
Wewe, ukumbuke kuniletea hela yangu.
Nani?
Ukumbuke kuniletea hela yangu.
Unaona? Ndio maana kilabu hiki. Hiki kilabu ndio maana hakikai watu.
Ukumbuke kuniletea hela yangu.
Matofali tofali unaweka madongo bado. Ela wewe si nimekuletea mboga.
Katamwa.
Katamwa utakopo
Hiyo pombe uweke, nitairudia baadaye.
na hela yangu je nayo.
Wapi?
Nishachoka mboga mimi.
Wow.
Ndoa nyingine.
Wewe mke wangu. Switi za mke wangu.
Odi. Odi. Odi.
Karibu mama. Shikamoo mama.
Maraba. Mulizia Aneti jamani, alikuja kweli hapa?
Kwa hiyo wewe Katamwa nyote mnamtafuta Aneti.
Tunamuulizia Aneti hajaja hapa.
Katamwa katoka sasa hivi na mke wake.
Huyu mtoto jamani. Haya dada.
Mzigo mzito Edi Hanse, mzigo mzito Edi Hanse. Mzigo mzito kilimo tu. Mzigo mzito Edi. Kuna nyimbo hii ngoendaga, hiyo nyimbo kali. Nitaenda tu kurekodi mazima, afu kilabu kizima mimi ndo nakuwa study show. Chikolongo chandreta kunona sane male. Jendra chirona chirongo tambuka madaraja, mudala wangu soko ya gwegwe. Mujendra, eh?
Tangulia huko bana, soka rudi kwenye pombe.
Mujendra chirona chirongo tambuka madaraja, mudala wangu soko ya yaya muhinza muda.
Hebu twende huko bana, soka rudi kwenye.
Singulamba sina yunji soko ya agwe mjomba muhinza. Singulamba sina yunji soko ya gwegwe mdala wangu muhinza. Singulamba sina.
Hivi wewe, hebu subiri kwanza. Hivi kule umeenda kumtafuta mjomba wako, umeenda kunywa pombe?
Nimekwambia mimi nimeenda kuchaji. Ina maana bila chaji nitamtafuta hapa. Sasa twende wapi? Tunakanyaga kwa mguu tunaenda mpaka Kisamvule kule. Huko wapi tuna amani tudi ndipo tunafika. Hapa hata tukutane na wazungu Waingereza Wasukuma tunaongea tu Kilugha. This is Tafuta's uncle is Proteans, okay? Is zizunguka no, come on. Na tena wale nasikia wanatembea na pombe moja inaitwa drink. Baba, twende.
Vipi mwanangu Maria Mafanikio?
Mama, unakumbuka nilikuwa naenda kwa rafiki yangu? Basi ndio nimekutana naye. Yeye atakuwa anajua kuhusu Aneti.
Ehe mwanangu. Vipi binti yangu?
Yaani mama, Anet alipita kwangu. Akaniambia kuwa anaenda mjini. Ndio mama, na kaniazima na viatu.
Kakuazima na viatu. Mtoto. Asante mwanangu. Maria mwanangu, nashukuru. Wacha nirudi nyumbani. Nashukuru mwanangu. Haya mwanangu, nashukuru. Haya.
Baby, hii ndio guest yenyewe tumeshafika. Tatizo nini tena? Twenzetu. Ah, bwana sio hivyo. Unauma baby? Mpenzi wangu unauma? Hem, njoo basi. Njoo basi. Aneti. Unauma? Tatizo nini mpenzi wangu? Au nikupeleke nyumbani? Basi nishaga hili basi. Twende nikupeleke nyumbani. Hem, shika kwanza. Una tatizo gani? Ah, mpenzi wangu sio pigo hizo basi. Baby. Aneti. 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 Mbona ulibadilika ghafla? Tumefika eneo la tukio naanza kubadilika tofauti na mipango tuliyopanga. Kwa nini?
Nibadilika?
Ulibadilika.
Sielewi.
Yaani ulikuwa mtu ambaye huwezi kutazamika hata mara moja. Tofauti na sasa ninapokutazama jinsi ulivyokuwa kule. Huumwi hata kidogo hivi kweli?
Ah ah.
Eh?
Mimi siumwi.
Sasa tatizo nini kama huumwi?
Mimi sielewi. Ila
Eh.
mi gesti sijaingia, ni mara yangu ya kwanza.
Hata kama neti. Ila sio kwa jinsi ulivyokuwa pale. Laiti kama ningekupiga picha ujitazame, wewe mwenyewe ungejishangaa jinsi ulivyokuwa. Okay, hebu achana nayo mtoto. Achana nayo. Okay, ninakuomba kitu kimoja. Twende nyumbani kwa sababu si mbali na hapa. Sawa eh?
Sawa.
Pale mimi naishi na dada yangu, kwa hiyo kuwa happy. Kwa kuwa uliogopa guest, basi tuweze tubani naishi na dada yangu tu. Kwa hiyo unasemaje? Kwa sababu kule umesema je kuingia na nyumbani nako utakataa kweli?
Sawa, twende.
Hmm? Subiri kwanza. Tulia hivi. Tulia.
Arafati! Arafati mwanangu. Njoo mara moja.
Na mama.
Bado umelala mpaka sasa hivi?
Ah ah.
Nilijua tu mpaka sasa hivi utakuwa hujaenda shule. Mbona umelala mpaka sasa hivi?
Hamna, sijalala.
Hamna kwa nini?
Sijalala. Shikamoo.
Marahaba, umeamkaje?
Salama.
Mbona hujaenda shule?
Leo si Jumapili?
Ah, leo Jumapili.
Eh.
Haya mwanangu, endelee. Arafati.
Na.
Wewe. Njoo. Mbona nasikia kelele humo ndani mwako? Umeanza kuleta rafiki zako mnaingia humo mnachezea ndani eti eh?
Ah, sijaleta watu humu.
Hayo makelele yanatokea wapi? Eh? Hivi we mtoto, kila siku naongea kuhusu kuleta rafiki zako humo ndani, au nielewi? Eh? Hivi unapata muda wa kujisomea kweli wewe? Unapata? Hiyo kelele yenye iko humo ndani unatulia kweli unajisomea wewe?
Niende nikaangalie eti eh? Na nikiwakuta wewe na wale njia moja.
Mimi sielewi chochote, mimi sielewi chochote jamani hapa hata.
Mtu wapi kaka? Kaka kwani nini?
Mimi sielewi chochote dada. Sielewi chochote.
Mwanamke
Dada saidia.
Kuna nini mdogo wangu?
Sielewi chochote.
Kuna nini?
Wewe vipi? Shika ubaba. Shika. Wewe vipi? Shika ubaba. Shika. Tuliza.
Eti jirani, nini kilichotokea?
Yaani kaka, hata sielewi. Ha? Yaani hata sielewi. Yaani tumedimbwilika hapa, tumepigwa. Mimi na Kangwali hata sielewi hapa. Ha? Naona kaka anaweza kuwa yeye ndo anajua. Kwa sababu yeye ndo katoka naye humo ndani. Sijui mimi kinachoendelea hapa. Kwa sababu yeye ndo anajua kila kitu.
Oye Peter. Huyu sasa hebu tuelekeze kwanza, umemtoa wapi? Tumemfikishaje kwao?
Yaani mimi sielewi hapa. Yaani sijui, sielewi chochote, mimi naona kiza tu hapa. Mimi mchumba wangu
Sawa, ndio mchumba wako. Umemtoa wapi? Yaani tunataka pale ulipomtoa wewe imekuwaje? Ulipojua kwao?
mitaani babu. Nikuta mtaani tu.
Mtaani. Ina maana hata kwao upajui.
Sipajui kwa huyu.
Kaka, hiyo tabia ya kuokota mwanamke unamleta pasipo mimi kujua. Kakaangu, naomba ujirekebishe. We mchumba wako, huyu mchumba wako umempeleka kwa ndugu gani ambaye anamfahamu huyu mchumba wako? Sasa hapa kazini haujui ataamka saa ngapi au ndo anaenda moja kwa moja. Hii kesi tutaipeleka wapi kakaangu? Eh? Eh? Kaka, sina kuuliza.
Utamwokotaje ukotaje mwanamke huko mtaani usiyemjua unamleta ndani, eh? Utakuja kutokea matatizo, mwanamke mwenyewe anaonekana ana majini huyu. Eh? Kama hivi sasa hali hii hapa akikufia humu ndani, huyu mwanamke huyu ana mashetani huyu. Eh? Haya ni matatizo makubwa, utakuja kupata matatizo, mimi nakwambia siku nyingine usirudie. Na hapa kitulia hapa, mrudisheni kwao. Yaani sasa hivi mrudisheni kwao, tafuteni kwao ni wapi mrudishe huyu mwanamke. Mimi nakwambia hiyo. Mimi jirani yako lakini nakupenda, nawapenda wote. Majirani tunapendana.
La Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wangu ninakutukuza maana ni wewe uliye pekee Bwana. Ninakushukuru kwa sababu ya juu ya Aneti Mungu. Msaidie mwanangu huko aliko. Baba nisaidie, nipe nguvu na ujasiri. Nisaidie Mungu wangu juu ya Aneti, msaidie huko aliko Mungu, mbariki, umlinde asipatwe na chochote Mungu wangu. Asante Baba wa mbinguni, maana ni wewe uliye pekee mfalme wa amani. Ninakutukuza na kukuinua Bwana, maana uliye pekee ni hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, wewe ni mpekee, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Ninakutukuza Baba mbinguni, hakuna kama wewe. Unajiinua na kujitukuza, ni wewe pekee Baba. Asante Mungu wangu kwa utukufu wako Mungu, asante kwa uweza wako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai ninaomba na kushukuru katika jina la damu yako takatifu, amen.
Amina. Wifi, Mungu atakusaidia.
Sawa wifi, lakini wifi, nimechoka juu ya huyu mtoto. Ninashukuru tu Mungu, maana namuomba tu huyu Mungu. Nimechoka wifi.
Zidi sana kuomba Mungu, Mungu tu atakusaidia na mtoto atarudi.
Kwani hapa niko wapi?
Kwa nyumbani kwetu.
Pita nipeleke kwetu.
Dada, nyumbani kwenu unakujua? Eh?
Una simu hapo una namba za nyumbani kwenu? Hata sikujui nyumbani kwenu mimi.
Simu sina.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Ila namba ya mama ninayo.
Okay.
Simu yako iko wapi kaka?
Mimi simu hata sielewi iko wapi.
Arafati. Pata simu yangu ndani.
Fanya haraka wewe.
Ndugu yangu, siku nyingine uwe makini.
Wewe acha tu ndugu yangu.
Yaani kaka yote anajitakia kaka yangu.
Utakuja kupata lawama.
Yeah.
Utakuja mwende jela bure.
Namba. Inaita.
Sawa wifi, namshukuru tu Mungu. Halo.
Halo.
Salama.
Naongea na mama yake Janet ama Aneti?
Mimi mama Aneti.
Tuko naye mamangu hapa. Kiukweli nimemkuta kwenye hali mbaya sana, yani sana sana sana.
Aneti?
Mama.
Mungu wangu asante. Baba.
Sawa sawa, tukuona kulala naye haitowezekana kwa sababu hali alionayo si hali ya kawaida na ndo mara ya kwanza namuona dadangu. Basi ngoja tujiandae mama, tuweze kufika hapo.
Karibuni sana baba, karibuni sana baba, karibu.
Haya mama, ondoa shaka kabisa, tunakuja hapo.
Haya baba, nashukuru.
Haya haya.
Mungu asante.
Afadhali. Anasema ipo kijiji gani?
Bagamoyo Kerege.
Kaka yangu ni kote huko. Na wanawake wamejaa hapa mjini.
Nimemkuta huku huku mimi sijaenda kule.
Hapana kaka yangu. Aya, dada.
Wewe kana danga wewe.
Unaweza kunyanyuka? Nyanyuka mdogo wangu.
Sasa hapa jiandae, sijui fasta fasta hapa hivi.
Twende ukajiandae.
Atavaa nguo gani?
Nguo zipo. Atavaa hata nguo za Adija.
Fanyeni hivyo basi, fanyeni hivyo.
Twende ukajiandae.
Wewe Abduli. Asante mwanangu, nashukuru.
Usijali.
Na sisi tumfikishe nyumbani hapo, kama tutafanikisha tutajulishana, si unajua tena.
Nyinyi jitahidini mumfikishe nyumbani kwake.
Haina noma basi. Haya, poa poa basi.
Sawa bwana jirani.
Haya fresh.
Zingatia hilo blaza.
Dogo poa, haina noma.
Poa bana blaza. Safari njema.
Poa dogo, haina noma dogo.
Safari njema huko mnakoenda blaza.
Haya fresh. Poa. Poa poa.
Haya.
Haya.
Asante Mungu. Jamani mwanangu Aneti. Nashukuru Aneti mwanangu amepatikana. Asante Mungu wifi, ndio maana namuomba huyu Mungu amenisaidia, maombi amejibu. Nashukuru Mungu. Asante Mungu wangu. Yaani wifi, yaani mpigie mchungaji.
Karibuni, kunapita hapa ndo nyumbani kwetu. Karibuni sana.
Asante sana Aneti.
Asante sana. Asante.
Karibu sana wanangu, karibuni sana.
Asante mama, asante sana. Asante sana. Mama. Nadhani kwenye simu niliongea na wewe.
Ni kweli mwanangu umeongea na mimi.
Ni kweli. Kiukweli tulimpata Aneti katika mazingira ya kutatanisha sana. Ikabidi nimpeleke nyumbani, naishi na dada yangu. Lakini kwa jinsi hali aliyokuwa nayo, I say ilikuwa ni ngumu. Lakini namshukuru Mungu, kwenye mida saa ngapi, saa 8 toka asubuhi hadi saa 8 ndo anakaa sawa. Baada ya kukaa naye kumuuliza vizuri, akatuelezea anapotoka. Kumbe ni jirani tu, ni kijijini hapa, ni jirani, sio mbali sana na hapo tunapotoka sisi.
Wanangu, nashukuru sana. Yaani nawashukuruni.
Maana hata hapa mjomba wake yupo, ameenda kumtafuta Aneti. Tulivyoambiwa mtoto kapatikana, simu hana kijijini hapa, ndio maana ameenda kumtafuta hana simu. Na angekuwa na simu tungempigia kwamba mtoto kapatikana. Lakini tunashukuru maana hata yeye huko aliko hatujui, ndo atapotea tena, hatujui. Tunashukuru sana.
Usijali mama.
Asante sana mama.
Lakini mama, kiukweli hili swala la Aneti naomba ulisumbukie. Kwa sababu hali alionayo akiendelea nayo, kwa sababu mimi mwenyewe toka nizaliwe hili tatizo ndo kwanza naliona kwa Aneti, na sijui tatizo ni nini. Lakini kuna waganga, sijui umesumbuka sumbuka kwa waganga, maana waganga wapo wanayefanya vizuri, waganga wapo mbona.
Ni kweli mwanangu, nishasumbuka sana kwa waganga, nishahangaika sana mpaka nikaamua kumpeleka kwa wachungaji.
Ndio. Sawa sawa, lakini wapo waganga. Wapo. Basi sawa mamangu, mimi nadhani tuweze kuondoka, muda ushaenda, au unasemaje dadangu?
Nashukuruni sana jamani. Yaani nashukuru. Hata hivyo mjomba wake alikuwepo, lakini ameenda kumtafuta huyu Aneti na simu kijijini hapa hamna.
Ila kakangu, kabla hatujaondoka, mi naongezea la kusema mama, kama ni maombi kwa huyo mtoto, naomba ukazane sana na maombi na uwe makini, anafuatilia ibada, jioni anaenda kwenye maombi.
Ndio. Dada.
Maombi ndio msingi wake yeye wa maisha.
Ni kweli mwanangu.
Na hilo tatizo ukisema kwamba unaendelea kwa mganga wa kienyeji sijui nini, kote huko utapoteza hela tu. Mchungaji, haya sisi tunaenda.
Mtihani. Sisi bwana naona tuondoke.
Jamani wanangu, karibuni, msiishie tu hapa, mrudi tena.
Lakini jamani, msiondoke. Msiondoke kwanza, maana maombi ni kitu muhimu sana. Napenda kwanza kujitambulisha. Mimi naitwa Mchungaji Elias John. Ni mchungaji wa TAG, ni hapa hapa kijijini. Kwa hiyo haijalishi, sijajua nyinyi wenzangu kama ni Islamic au Wakristo wenzangu, ila sote Mungu ni mmoja. Nadhani imani yetu ni moja na makusudi yetu ni mamoja. Ningependa kuwasomea neno kidogo katika kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 4 hadi wa 10. Biblia inasema, neno la Bwana lilimjia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa 6. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kuwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumepewa mamlaka ya kutawala kila kitu kilichoko chini ya ulimwengu huu. Mimi sidhani kama bwana mkubwa ulivyokuwa unashauri, sijui watafute waganga, sijui wafanye nini. Mganga hawezi kufanya kitu kwenye ufalme wa Mungu. Kwa maana kabla hatujafanya maombi, huyu mama alishalijaribu hilo na likashindikana. Kwa sababu mganga atahangaika, atakutibia, atafanya nini, lakini kauli ya mwisho atakwambia tumuombe Mwenyezi Mungu sote kwa imani, atamponya. Kwa bado mganga atashughulika, lakini bado atarudi kwa Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo mwenye kila mamlaka ya kiumbe alichokiumba kwa mikono yake.
Kwa hiyo atafanya, lakini imani bado itarudi kwake Mungu, yeye muumba mbingu na nchi na hata ardhi hii tunayoimiliki na kuikanyaga ni kwa neema na rehema yake. Ninaomba tusimame tumkabidhi Aneti kwa maombi. Mtakatifu, mtakatifu Baba wa rehema, asante kwa neema yako, maana ukuu wako umetawala. Tazama Bwana, tumekutana hapa jioni hii kwa nguvu yako na upendo wako. Mama huyu kasumbuka kwa tatizo la kumpotelea na mtoto wake, lakini kwa uwepo wako na upendo wako binti huyu kaokotwa na kaonekana na watu wa Samaria wema, na wameweza kumrudisha ndani ya mikono ya mama huyu. Bwana, tunakuomba nguvu yako ikatendeke juu ya familia hii, mapenzi yako yakatimie, maana binti huyu nilishamkabidhi kwako kabla, sema aliteleza na kujisahau kwa uwepo wako na neema yako, ila ninaomba umsamehe, maana binadamu tulioko chini ya ardhi hatujakamilika. Tazama mfalme wa amani, tunavunja kila agano lililoko juu ya maisha ya bibie huyu, kila baya linalomsumbua Bwana tunaliteketeza. Tunavunja kila pepo wachafu walioko juu ya binti huyu Bwana tunateketeza, Bwana tunateketeza ya binti huyu Bwana tunateketeza. Ninashukuru Mungu kwa neema yako iliyo kuu. Tazama umetuweka hai kwa muda huu Bwana, asante kwa neema yako Bwana, umetupa mamlaka Bwana, umetupa mamlaka kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo alo hai. Tunateketeza ewe pepo wa kuzimu, ewe pepo wa magharibi, ewe pepo wa mashariki, ewe pepo wa kaskazini. Tazama ninakuamuru ukapoteze, ukamwache binti huyu, ukamwache binti huyu, ukamwache binti huyu, ukamwache binti huyu. Moto ukashuka, moto ukashuka, moto ukashuka, moto ukashuka, moto ukashuka. Asante kwa neema yako, asante kwa ukuu wako, asante kwa rehema yako Bwana. Umetuweka huru mpaka muda huu Bwana, unatupenda Bwana, unaturehemu. Tazama tunaishi si kwa akili zetu, bali ni kwa mapenzi yako, bali ni kwa upendo wako, bali ni kwa neema yako. Neno lako likajifunue, neema yako, uwepo wako ukashuke, uwepo wako ukashuke. Asante kwa ukuu wako, asante kwa rehema yako, asante kwa neema yako. Ewe Bwana wa majeshi, tenda miujiza juu ya maisha ya mama huyu, tenda nguvu juu ya maisha ya mama huyu Bwana. Shusha nguvu, shusha nguvu, shusha nguvu, bariki familia yao, bariki maisha yao. Ninakwenda kuvunja mapepo, ninavunja maagano, ninavunja pepo ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ulio hai. Asante kwa ukuu wako, onekana juu ya maisha ya binti huyu Bwana, ukamtakase Bwana, ukamtakase Bwana, ukambariki. Asante kwa neema yako, asante kwa ukuu wako Bwana. Ninawateketeza, ninawateketeza, ninawateketeza. Ewe Maimuna, ewe Maimuna, ewe Shabani, ninakuteketeza, ninawateketeza, ninawateketeza. Asante kwa neema yako Bwana, tunavunja, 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 ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu maagano juu ya maisha ya binti huyu, ninavunja, ninavunja. Asante kwa neema yako, asante kwa ukuu wako, asante kwa baraka yako iliyokuu juu ya maisha yetu, asante kwa ufalme wako, nikiomba na kuamini ya kwamba unasikia juu ya jioni hii na uwepo huu. Asante mfalme wa amani, na wote tuseme amina.
Amen.
Jamani, karibuni tena kijijini kwetu jamani.
Aneti, ubaki salama.
Asante sana mchungaji, nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Amina, amina.
Asanteni.
Haya.
Zawadi mdala wangu ya nimetafuta nimechoka. Nikaona sasa ninachojitesea nini? Eh? Wengine wanasema oh, mjomba wako kaenda mjini, nikajua huyo kijana maisha yanasumbua. Alafu ukiona mume wako amerudi, uache kuona nini? Ah! Nimeumbuka. Mjomba, nimekutafuta wewe. Nimeenda huko zunguka za siku nyingi. Marahaba. Kwa nini unanitesa mimi lakini unasikia sauti imekauka? Maombi.
Nimeomba mimi mpaka mchungaji kasema wewe kweli una uchungu na mjomba wako. Nimeomba mimi, maombi yangu yamekurudisha.
Unaenda kanisani wewe?
Ha! Nafikiri mimi sijui kuomba. Kuna mapambio tulikuwa tunaimba kanisani. Ametamalaki. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe upako ukaja, nikaomba. Nikaomba, ona maombi sasa yameeleweka. Mjomba, maombi yangu yamekuleta. Umeona? Lakini sasa we nitakupiga kesho. Unaondokaje bila kuaga? Unaenda mjini, unaondokaje? Yeah? Kwa sababu hawezi ukaondoka tukateseka, tunaomba unamchosha mchungaji, akija umlipe hela mchungaji. Alafu Zawadi naita. Hivi huyu mwanamke ananifukuza. Yuko wapi?
Wameenda bondeni
Bondeni. Sasa bondeni huyu anaondokaje? Hebu angalia kama amebakisha kipolo kwa ajili ya nani.
Kaka karudi.
Alafu we dada, masuala ya kumpeleka mke wangu bondeni jioni jioni utakula makofi.
Ashalewa kwa mume.
We hivi wewe, kwa nini unamtembeza mke wangu bondeni da jioni jioni kama hii? Unatafuta nini? Sinaongea na wewe. Ndio maana uolewi wewe. We mama watoto ulienda
Nilienda kuchota maji kwa.
ndio jioni jioni bondeni kule. Usimfuate huyu, haolewi huyu. Wewe mke wangu una heshima na tazima, ndio maana nikakuoa. Nimekuoa, yani wewe mume wako unanichukuliaje? Umeoa na mtu alutulia. Umeoa na mtu ambaye ana akili zote. Sasa huyu wifi yako huyu hakuna cha. Walafu nimechoka.
Hebu lala hapa kwanza, maana pombe zako hizo.
Sasa si ndio maana nimekuoa. Aha. Au nimegaili, tutaongea kesho.
Ndio.
Aka mjomba kapike haraka haraka.
Umeanza hapa tena nini?
Pikeni kwa sababu umerudi, familia yangu imerudi, tunaishi upya. Uolewe. Tunaona hapa nyumbani unajazia tu. Afu
Kwa sasa hizi umeanza kumtukana dadako tena.
wewe naye katandike tu lala. Shachoka.
Kalewa sasa ndo navumilia kalewa.
Ah, mjomba. Ile 500 umesema akija utanipa, si ndio?
Nakupa.
Wewe njoo. Njoo usikae na utashindwa mwisho nitakuacha utakosa kuolewa. Sijui nile, sijui tulale kwanza.
Ile vilako ilo Aneti.
Eti nile au tulale, eti dada. Ametamaki, amerudi.